Abdulkadir Jilani, inatakiwa tuchangamke, ima baiti yake, kasida yake, maneno yake yote, ima sifa miongoni mwa sifa zake, kwa sababu zina faida na mwenyewe katuambia faida hizi. Kabla sijataja faida yote aliyosema Sheikh aliyetunga Tawasulia anasema hivi: anta saghiru fil mahdi subyan, wewe Sidi Abdul Qadir Jilani ulipokuwa mdogo umelazwa katika kile kitanda cha mtoto mdogo anacholalia, upo na hali ya udogo wako, ulifanya kazi gani? Swama lillah. Mtoto mdogo huyu ambaye ulikuwa ni wewe, alifunga kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sauma Ramadhani, funga ya Ramadhani. Sidi Abdul Qadir Jilani katika sallahu sirrahu na aziz, siku anayozaliwa aliyozaliwa ndio ilikuwa ndio usiku wa Ramadhani ule wa kwanza kuingia, maanake mwandamo wa Ramadhani. Kwa hiyo alipoamka asubuhi, mama yake mzazi kama mzazi, mtoto ndo kazaliwa leo, ina maana hakuna anachokula isipokuwa nini? Ni maziwa. Anampa ziwa anyonye, mtoto anyonye. Kila akimbembeleza mtoto anyonye. Lakini kwa sababu mama alikuwa ni mcha Mungu, baba alikuwa ni mcha Mungu, shangazi alikuwa ni mcha Mungu ambaye ndio mpokeaji mtoto hawajamchukua kumpeleka kwenye tunguri, hawajambeba kwenda kupiga ramli kwamba huyu mtoto kwa nini anyonyi, kwa sababu wote walikuwa nini? Baba mcha Mungu, mama mcha Mungu, mpaka shangazi yake Sidi Abdul Qadir Jilani. Shangazi yake bwana wetu mkubwa huyu, siku moja Jailani katika baadhi ya nyakati ilikosa mvua, mabwana wale wa mji ule wakaomba mvua kwa kupitia zile njia zote, kufunga, kufanya nini, alikudondoka tone hata hili moja. Wakamfuata Bi Aisha shangazi lake Sidi Abdul Qadir Jilani, wakamwambia mama, kwa nafasi yako tunakutambua, tunaomba tuombee mvua. Yule mama alichokifanya, hajachukua albadili, akuchukua jaushaini, kwa sababu kuna wengine sisi sasa hivi albadili mtu utafikiri juzuu za hitima mzigo mpaka unaogopa wewe, anakuita mtu kwa msaidie dua, unasema nitatoka lewa. Shangazi yake aliingia ndani akachukua fagio akatoka barazani pale kwenye sehemu ya wazi kama hivi, akafagia, akaambia Mwenyezi Mungu, ana kanastu farashi anta, mimi nimefagia, Mungu amwagia maji. Akaingia ndani, mvua inamwagika. Ndio Sheikh kule mwenyewe anasema wa amriya amrullah, nimefikia katika daraja ambayo amri yangu na jambo langu mimi ni la Mwenyezi Mungu. In qultu kun yakun, Nikisema kuwa linakuwa, basi hali sio kushabukani tu. Mpaka kwa shangazi yake ilikuwa hiyo hiyo ndio kun yakun bana, si alitumia maneno mawili tu, hiyo kun ya farashi anta, wewe mwagilia maji, wewe omba kwa taratibu hiyo, kama utapata. Walikuwa ni wacha Mungu. Akamwambia mama yake, usijulishe, hawezi kufa na njaa kwa siku moja, kwa mchana mmoja, mwache hivyo kwa alivyo. Kufika jioni, muda wa adhana.